Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel Stefano wa huduma ya CRMC madhabahu ya Nuru ya Watu. Leo niko mahali hapa kwa ajili ya kushare vitu kadhaa kwa habari ya laana, laana ambazo zinawakuta watu wengi sana, ambazo watu wengi tunaishi hapa duniani. Wengine wanateseka, yaani unakuta anatoa fungu la kumi, anafanya kila kitu, lakini moja ya changamoto ambayo anakutana nayo hafanikiwi, haendi mbele. Na kuna wengine wanateseka, yani maisha yao yote wanajikuta wanateseka, hawajui wanaolifanya, yani wakifanya jambo lolote haliendi. Yani unakuta mtu ana juhudi za kutafuta hela, yani ana juhudi sana, lakini hafanikiwi, na anafuata kanuni zote za kiroho, kanuni za kutoa sadaka, kanuni za ibada, lakini bado hafanikiwi. Sasa kuna kitu ambacho ni zaidi ya 80% ya watu ambao wanapitia changamoto kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye namna wanavyoenenda. Moja ya changamoto kubwa ni kitu kinaitwa laana na karma. Ni vitu viwili ambavyo laana na karma. Sasa nataka nitolee mfano karma ni nini, lakini pia laana ni nini. Napozungumzia karma ni yale matendo, kwa Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa sababu chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tunapozungumzia karma ni yale matendo ambayo ulimkosea jirani yako, ukaua, ukaiba, alafu yanakutokea na wewe. Iko hivi, yani kwa mfano leo ukamsababisha mwenzako akaacha kazi au akaharibikiwa kwenye upande wa kazi au maisha yake yakaribika katika namna moja au nyingine. Maana yake lazima na wewe kwa namna nyingine uje uharibikiwe. Lazima uje uharibikiwe. Hiyo ndio kinaitwa karma. Kusoma Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Huu ni mstari wa kwanza. Anasema huyu mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Mstari wa pili unasema, Yohana 9 mstari wa pili unasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Unaposoma neno hili, maana yake ni kwamba kumbe kuna mtu anaweza akazaliwa kipofu kwa sababu ya matendo ambayo walitenda wazazi wake. Lakini pia kuna mtu anaweza akazaliwa kipofu kwa sababu ya matendo ambayo walitenda, akazaliwa kipofu kwa matendo ambayo alitenda yeye. Unanielewa? Sasa leo nazungumzia kwa habari ya karma na laana. Sasa karma ni yale matendo mabaya uliyoyatenda kwa ajili ya watu wengine. Sasa ukitenda kwa ajili ya watu wengine, hata kama umeokoka, unamcha Mungu, hata kama umeokoka unaenda kanisani, kama ulishawahi kufanya chochote kwa ajili kibaya kwa ajili ya watu wengine, ni lazima kikutokee puani. Ni lazima baadaye ulipe. Yaani lazima, hata kama ukikaa miaka 3, miaka 4, miaka 5, lazima kikutokee. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa ameokoka kabisa vizuri, lakini anapitia changamoto kila itwapo leo. Kwa nini anapitia changamoto? Anaomba, anatoa sadaka, anafanya kila kitu. Jambo ambalo linafanya yule mtu apitie changamoto ni kitu kinaitwa karma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anavuna kile alichokipanda. Kumbe mtu anaweza akaja duniani tu kwa ajili ya kulipia yale mabaya ambayo aliyetenda. Sasa laana inageukaje? Kwa mfano, ikitokea yule mtu akafa kabla hajalipia kile ambacho alichokifanya, ile karma inabadilika kuwa laana, inaenda kwa vizazi. Kwa ndio maana unakuta nyie kwenye ukoo wenu mnazaliwa, mnakuwa na madeni, mnakuwa na shida, mnakuwa mnadhulumiwa. Kwa nini mnadhulumiwa? Kwa sababu baba huko alidhulumu sana watu wengi na akafa kabla hajalipa. Kwa kama alikufa kabla hajalipa, unakuta familia inapitia changamoto. Na watu wengi wanapitia changamoto ambazo wazazi walifanyeje? Wazazi walifanya makosa wakafa kabla hawajalipia. Kwa unakuta watu wengi wanapitia changamoto ya kutapeliwa, ya kudhulumiwa, ya kuumizwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo laana. Taendelea kufundisha. Mungu akubariki sana. Hebu tukutane session inayofuata kwa habari ya laana na karma. Kuna mengi tutakayojifunza, nitawaelezea story inayohusu maisha yangu. Tutaona namna gani pia unaweza ukatoka kwenye laana na karma. Mungu akubariki sana. Shalom.